Mimi kwa wale wenye wanasema Ruto two term, twende comment section. Two term only, two term. Na msinichukulie kwa ubaya, msinichukulie kwa ubaya. Mimi si mjinga, nimekuja nikasema two term.
You know, sisi venye tunajua ni 10 bila break. Venye mnajua bana, for the first time Ruto ameleta Hustlers State House.
Wameshiba, wameacha hadi soda.
Venye mnaona nyuma yangu hapa, hii ni State House hapo.
Wameshiba hadi leo.
Security, eh? Angalia hiyo ni tank. Tumekam for youth empowerment. Wakati William Uhuru Kenyatta alikuwa State House hapa, haungeweza kuingia kama we CCS ama we si mheshimiwa. But for now William Ruto, because alikuwa anajiita hustler na ni real hustler, ameamua mahustler pia wakuje State House. Mnasemanga sijui story ya jaba, story ya jaba. Mimi venye mnajua, mnasema mnajua hata siwezi enda Citizen, nimekuja State House kuonyesha la live. Youth empowerment tuko nao pale. Ukiangalia hapo nyuma tuko na pikipiki, eh? Youth empowerment jameni. Alafu mtu anataka kusema tupinge Ruto, hatutapinga. Baba alishasema tuko nyuma ya Ruto, wa Munyoro yeye ajiue huko wa Munyoro huko kwao. Tutasupport Ruto hata ikiwezekana katiba ibadilishwe, Ruto akule tu 20. Juu zile idea Ruto ako nazo hapa Kenya, hatujawahi pata president kama William Samoei Ruto na hatutawahi pata. So watu wa Murima plus huyo Gachagua wenyu huyo the tribal master bana, Donald Trump anafaa kuwa shashika huyo Gachagua arudishwe hapa, tukuje tumfunge hapo Kamiti. Gachagua is no important than our... Sisi kitu tunataka ni youth empowerment na maGen Z. Hawa wenye mnaona hapa wote ni vijana na ni maGen Z. So msikuje kutuambia ati umeshapewa pesa huko na Gachagua unakuja kutusumbua. Kwa sasa hii mambo ni 10 bila break. William Samoei Ruto huyo ndio president tunatambua. Tutaenda na yeye humundu humundu. Niliwaambia tit for tat is a fair game. Eh. State House ndio hiyo nyuma yangu hapo bwana. Leo tunakula hapa, tunalala hadi ile kanisa mlikuwa mnasema tunataka kuenda hapo. 10 bila break bwana. Eh.
Masaa ya kutafuta pesa.
Yaani ile wheelbarrow iliambiwa na Ezekiel Machogu imetoboka, leo ndio iko na uhondo huko State House.
Wale watupe mwache.
Leo Hasula amefika State House mara ya kwanza bila kuwekewa wire mesh.
Yani you can rent Kenyans but you can't buy Kenyans. Sasa leo President Ruto alikuwa na empowerment program hii hii yao pale State House. Ma youth wengi kina Bahati wakaperform pale, watu wakapewa mawilbaro, wakapewa hizo mashini tofauti tofauti kuempower youth. But sasa after youth kutoka pale, guess what? Cheki hii video hapo kwa hii gari.
Kasongo muuaji! Harambee! Harambee! Kasongo muuaji! Kasongo mwizi! Kasongo mwizi! One time! Shuka!
Huh? One time lazima. Na washakula pesa za Ruto bana, na wakakula mpaka na chakula. Anyway, follow to stay updated.